Habari kamili. Mwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameanza ziara ya siku mbili katika mikoa ya Geita na Mwanza baada ya kumaliza mapumziko mafupi nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Tupate habari zaidi.
Wake uliokuwa ukipita katika vijiji vya Usangara, Buhongwa, Mkolani, Nyegezi, Mkuyuni na Igogo, ambako kwa pamoja walihakikishia kuwa serikali yake imejipanga kukabiliana na kero za wananchi na kuwaletea maendeleo. Amesitisha agizo la jijini la Mwanza kuwataka wafanya biashara wadogo maarufu kwa jina la machinga kutofanya biashara zao katika jiji ifikapo tarehe 20 Agosti mwaka huu.
Iliyotolewa na wamachinga katika jiji la Mwanza kwamba wahame tarehe 20 nimelipiga marufuku. Watengeneze mazingira mazuri, mazingira yale, kwa sababu hata ninyi wamachinga mnahitaji kufanya biashara. Ukipeleka kwenye mlima kule ambapo hakuna biashara, hutatengeneza biashara.
Dr. Magufuli ameagiza viongozi wa jiji la Mwanza na halmashauri ya manispaa ya Ilemela kutafuta na kuandaa maeneo ambayo wafanya biashara hao watatumia kufanya biashara zao.
Nataka lazima sasa uongozi wa mkoa, uongozi wa jiji, uongozi wenu mkae vizuri katika kipindi cha miezi miwili au mitatu, mtengeneze mazingira kule mnapohamiwa patengenezwe vizuri, pawe na miundombinu ili mkienda mkafanye biashara, lakini pasiwe ni eneo moja. Biashara huwezi ukaifanyizia eneo moja, lazima pawe na maeneo mbalimbali ili Watanzania wote wafanye biashara. Hakuna watu walioumbwa kukaa mjini katikati tu, wengine wakae pembeni.
Aidha, Rais Magufuli amewahakikishia wananchi wa Mwanza kuwa serikali imeanza kufanya usanifu na upembuzi yakinifu ikiwa ni maandalizi ya kuanza ujenzi wa daraja kubwa litakalounganisha eneo la Ubusisi wilayani Sengerema na Kigongo wilayani Misungwi ili kuondoa usumbufu kwa wananchi kuvuka eneo hilo kwa kutegemea kivuko.
Ninataka ninunue meli mpya ya kutoka Mwanza kwenda Bukoba yenye kubeba watu zaidi ya 1,000 na tani 800 na kwenda kwenye Tangaza. Ninataka nitengeneze daraja jipya, badala ya kutumia vivuko, watu wao wanapita kwenye daraja juu kutoka Busisi. Hiyo ndiyo Tanzania nayoitaka.
Mapema Rais Magufuli alihutubia mkutano wa hadhara katika mji wa Sengerema na pia alizungumza na wananchi wa Sima wilayani Sengerema na Kasama wilayani Geita, ambapo alihakikishia kuwa serikali yake imeongeza msukumo katika kutatua tatizo la uhaba wa maji katika maeneo hayo. Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.